Thank you. Embu hoye! Embu hoye! Unaweza kunipa Wiper? Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! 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 Riggy G! Mukunju! Wote tukomboe Kenya, sio? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Waembu Muriaro, Mwaseo, kumbe mwatwikia Kamba dheigo, nyote mmegeuka mmekuwa Wakamba. Basi tuna furaha tele, nyinyi watu wa Embu mumekuwa nambari moja kwa kulinda demokrasia yetu kikatiba. Hata nakumbuka wakati Riggy G alikuwa Marekani, mimi nilikuwa Uingereza na kina Mukunja walikuwa hapa na tukaongea na nyinyi kwa simu kila wakati. Nyinyi hamuogopi, nyinyi ni wana demokrasia, na kwa sababu katiba ambayo Kibaki alituachia, kumbukeni mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Sasa mambo ni haya. Jana wana Wiper tukakutana pamoja na wenzetu hawa wote, ndugu Riggy G, my sister Martha, my brother JB Muturi, my brother Eugene Wamalwa na wale wengine hatuko nao leo walikuja pia. Bwana Matiang'i alikuja, wengine walikuja jana, na zote zote tukakubaliana kwamba vile tunavyopenda nchi hii hatuwezi kamwe kusambaratika, ndio wananchi hawa wazidi kukaliwa kimabavu na serikali ya William Ruto. Mnakubaliana na sisi? Wangapi wanasema tushikamane mpaka tuwe kitu kimoja? Sasa kama makuzo ndio hawa, si Riggy G ni kuzo. Hi cousins, hi makuzo. Alafu Riggy G akasema kule alipokuja Kitui, William Ruto achane na Kalonzo. Kila kuchao wao wanadhani Kalonzo ni Gideon Moi. Haiwezekani, haiwezekani, si namna hiyo. Kwa hivyo akasema wache kunisumbua. Kama Ruto anataka kuongea na Kalonzo, kuna family. Sasa hapa kuna spokesman na spokessister. Wakitaka kuongea na Kalonzo waulize Riggy G ama waulize Martha Karua. Si namna hiyo? Wangapi wanasema sisisumbuliwe mimi, alafu akitaka kushtakiwa waende kwa JB Muturi. JB Muturi ndugu yangu. Kwa hivyo hii familia yenyewe ikikaa namna hii peke yake mbele, kwanza mwezi kushindwa, hakuna mtu anaweza kushinda kura. Kwa hivyo tumekuja leo kuwaenzi nyinyi watu wa Embu, na msighadhabike. Hata mimi nataka kutoa fikira ndugu Riggy G. Wacha nitoe fikira. Fikira yangu ni hii. Tunajua huyu mama Cecily Mbarire, hata watu wa UDA hawana imani na yeye, wenyewe hawana imani na yeye. Kwa hivyo mimi natoa wito kwa Cecily Mbarire, akiona huko kimeumana arudi nyumbani na akae na wale watu wengine, ama sivyo hakuna haja hata kumwita Karinda, mwite yeye Cecily Mbarire. Wewe hamtaki yeye, hiyo ni haki yenu, hiyo ni haki yenu. Kwa hivyo mimi nataka kusema asanteni. Leo tumekuja, tumeenda mpaka Kiritiri, tukapita tukaenda Runyenjes, na kusema kweli watu ni one term. Nikisema harambee mtatipa one term. Harambee. Jana niliongea na Ruto. Wangapi waliona nikiongea na Ruto kwa runinga? Kutoka Uhuru Park niliongea na Ruto na nikamwambia Rutoism, nikasema wewe ulitoa amri kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Watoto walipofanya maandamano hapa Billy Mwangi na wale wengine, ukasema wapigwe risasi miguu. Mnakumbuka hiyo? Sasa tumeamua jana kutoka Uhuru Park, sisi pia tutampiga Risasi moja William Ruto. Wako wangapi tayari kumpiga risasi? Lakini risasi yetu ni kwa debe. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wangapi wako tayari kupiga debe moja Ruto aende nyumbani kabisa? Hakuna kiongozi duniani, hata yule Hitler alikuwa Hitler angesema watu wapigwe risasi kwa miguu. Huu ni rais sampuli gani? Unaambia watu wapigwe risasi. Rex Masai, kijana kutoka upande wa Machakos, alipigwa risasi kwa mguu, si alikufa? Lakini hapa tunasema pole kwa Baba Mbili, Baba Mwangi, Baba, is it Willy or Billy by the way? Billy Mwangi alikuja kwa mahakama Nairobi. Mimi nilikuwa kwa mahakama hiyo pamoja na dada yangu Martha, na tukiwa pia na Eugene Wamalwa, sisi ni mawakili. Baba yake Billy Mwangi akaja akaangalia hiyo court, mahakama, akauliza, nilikuwa nikidhani leo mnatoa mtoto wangu angalau nimuone na macho. Hakukuwa Billy Mwangi. Billy Mwangi alikuwa amechukuliwa akawekwa kwa buti ya gari hapa hapa Embu, badala ya kupelekwa mahakama anazungushwa. Walikuwa kidhani wakiingilia vijana kiakili, kimaarifa, waogope, wangewacha. Billy Mwangi mwisho alipatikana, na tunashukuru Mungu, baba yake Billy Mwangi, kijana yako ako nyumbani na nasikia hata anataka kusimama kama Gen Z. Gen Z hoye! Wangapi wako tayari kuchukua kura wakapige risasi moja ili Ruto aende nyumbani? Wale wengine tukasema hiyo tabia ya kuchukua wananchi wa Kenya na kuwashtaki na ati wao ni terrorist. Mjumbe wenu hapa Manyatta, kijana huyu ambaye atajitokeza hapa, nadhani anajificha hapo kwa Riggy G. Riggy G akimwambia atoke, mtajua vile mimi nilienda kwa mahakama tena nikasema amechukuliwa anawekwa korokoro ya yale terrorist, si kama ile ya kawaida, si kama hii police station ya hapa Embu. Wanaweka barricade. Hata alionekana wengine watoka Syria na kwingineko, international terrorist. Mjumbe wenu akawekwa kama yeye ni terrorist. Nikamwambia usijali. Nikaenda kwa hiyo mahakama, hata nadhani they dropped those charges because ukiambiwa Ruto na Mkunju ni nani terrorist, unasema ni nani? Hata ni nani? Kwa hivyo mjumbe wenu tukamrudisha pia salama wa salamin. Watu wa Embu tunaenzi, mtaendelea na msimamo huo wa kulinda demokrasia. Harambee! Harambee! Hebu weka one time tuone, one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana.